No, hili ni tulipatwa na janga hili la moto, lakini kwa kweli nachukua nafasi hii kuwapongeza sana watu wa TFS, jeshi letu la zimamoto na watu wetu wa JKT Mafinga na jeshi la Akiba. Wamefanya kazi kubwa sana sana sana. Kwa sababu kwa kweli kwa moto uliokuwa unakuja ungeweza kufika mpaka kwenye nyumba za watu. Kwa wameweza, mlivyoona pale mwanzo pale ndio ambapo walikuwa wanaelekea kwenye nyumba wakaweza kuzuia kwa kuweza kuendelea. Lakini uzuri, Mungu mwema, baadhi ya maeneo yaliyoungua ni ambao walikuwa tumeshavuna. Kwa hiyo bado hatukupata hasara kubwa, lakini pia ndio imesababisha moto uweze kwenda kwa haraka zaidi. Lakini kuna upotevu wa hekari zaidi ya 400 ambao za serikali ni kama hekari 70, lakini za watu binafsi ni karibia hekari 200 zimeteketea na moto. Kwa hiyo mimi tumekuja hapa leo kuangalia hali ilivyokuwa, na nyinyi wenyewe mmeona karibia milima yote kwa kweli maeneo mengi sana yamepata matatizo, yameungua, lakini tunashukuru kwa juhudi kubwa sana zilizofanywa na majeshi yetu, jeshi letu la JKT, TFS wenyewe, jeshi letu la zimamoto na jeshi la Akiba. Wale vijana wamejitolea, wamefanya kazi usiku na mchana, mnaweza mkaona hali imeweza kudhibitiwa. Kwa hiyo mimi langu moja tu kuambia watu hasa wanaofanya biashara hii ya miti wawe waangalifu ili tuzuie uwezekano wa kupata madhara kama haya tena. Lakini la pili, na watu wa TFS nadhani umefika wakati sasa wawekeze kwenye vyombo vya kushughulika na swala la kuzima moto. Sababu mnaweza mkaona tulikotoka kuleta gari la zimamoto huku ni mbali sana. Kwa hiyo dunia imeenda mbali, wengine wanatumia drones kuweza kuzima moto. Kwa nadhani umefika wakati watu wa TFS waanzishe department maalum kwa ajili ya, kwa sababu hii ni resource, hii ni biashara yao, wawe ni department ya kuzuia majanga kama haya ya moto. Mimi nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Ni kweli tarehe 11 jioni tulipata taarifa za uwepo wa moto ambao ulikuwa umeanza katika mashamba yaliyokuwa karibu na mashamba ya serikali, kwa maana ya mashamba ya wananchi. Lakini tulipopokea taarifa hizo awali tuliambiwa kwamba timu ya watu wa shamba la miti Sao Hill walikuwa wameshafika na wanaanza kupambana nao. Lakini kesho yake tuliona kama moto ulizidi kuwa mkali zaidi na ikabidi sasa tuanze kuhusisha vyombo vyetu vya usalama. Tukaweza kuwasiliana na wenzetu wa Jeshi la Akiba, tukapata vijana wa Jeshi la Akiba zaidi ya 200, tukawasiliana na wenzetu wa JKT, tukapata vijana pia wa kutusaidia, tukawa tumeunganisha nguvu pamoja na wale watu wa shamba la miti la Sao Hill. Lakini pia tulikuwa na wananchi mmoja mmoja ambao nao pia walijitokeza, maana kulikuwa na wale ambao walikuwa na mashamba yao nao walikuwa na watu wao. Kwa hiyo tuliunganisha jitihada za pamoja ya wananchi, shamba la miti la serikali pamoja na zimamoto wilaya na vijana wa JKT na Jeshi la Akiba. Lakini baadaye siku ya tatu tuliona kama hali imezidi kuwa mbaya zaidi na ikalazimu kutoa taarifa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili tuweze kupata msaada kutoka mkoani, kwa maana zimamoto mkoa, ambapo nao walitusaidia kuwapata watu kutoka Jeshi la zimamoto kutoka mikoa ya jirani. Kwa hiyo tukaongeza nguvu katika wale watu ambao walikuwepo katika uzimaji wa moto, kwa tukaweza kuendelea nao mpaka juzi ambapo waliweza kudhibiti.
Eneo hili tupo ndani ya shamba la miti Sao Hill katika tarafa tatu, safu ya Kilosa ambayo inapakana na Wami na safu ya Ilasa. Na tuko kwenye eneo ambalo lilipitiwa na janga la moto ambalo lilitokea tarehe 11 mwezi huu wa Novemba 2024. Na tukio hilo tumepambana nalo mpaka kufikia wakati huu ambapo moto umeshadhibitiwa na sasa hivi ni uangalizi wa karibu kwa kufanya doria, lakini pia kumalizia kuzima ile mioto midogo midogo ambayo iko kwenye visiki. Chanzo cha janga hili tuko kwenye kufanya tathmini kwa sababu hapa awali tulikuwa tunapambana na kudhibiti moto. Kwa hiyo timu zote zilikuwa kwenye mapambano ya moto. Kwa hivi ambapo tumesha udhibiti, Tunahusianisha hivyo kwa sababu eneo ambalo moto ulianzia kuna njia ambazo zinapitwa kwa miguu, zinapitwa kwa pikipiki. Kwa hiyo tunaona kuna uhusiano mkubwa na watumiaji wa njia hizo kwamba waliweza kuanzisha moto kwa namna moja au nyingine. Mpaka sasa tuna makundi mawili ya athari. Tuna upande wa serikali ambapo moto umepita kwenye eneo la zaidi ya hekta 400. Lakini katika hizo hekta 400, zaidi ya 400, hekta 69 ndizo zilizokuwa na miti. Moto umepita kwenye maeneo ya miti, kwa hiyo miti imeathirika. Na kuna miti mikubwa ambayo ilikuwa imeshapimwa kwa ajili ya kuvunwa. Hiyo yapata hekta 17. Na hekta 52 ni miti midogo ambayo ilikuwa inaendelea kukua ya miaka 7. Athari iko huko. Eneo jingine ambalo tunakadiria kama hekta 430 ni eneo ambalo lilikuwa limekwisha kuvunwa miti. Kwa lingekuwa kwenye maandalizi kwa ajili ya kupanda msimu ujao. Kwa hasara hasa ya miti iko kwenye hizo hekta 69. Moto ulitembea mpaka kwenye maeneo ya wananchi kutokana na hali ya upepo mkali hasa majira ya mchana. Kwa tuliweza kudhibiti tukiwa ndani ya eneo la wananchi, na kwa upande wa wananchi tunakadiria tu kwa sababu maeneo yameungana ungana na hajawa na vipimo halisia. Kwa inakadiriwa kwamba inawezekana ni ekari 150 mpaka 200 zikihusisha maeneo ambayo yalikuwa yamepanda miti iliyojaa kabisa na maeneo mengine yaliwahi kuvunwa lakini yalikuwa hajaandaliwa, yalikuwa na vichaka